Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine rais, sababu yeye ndiye ameswear affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini, adhari ni gani ya rais kuweka kidole pale. Kwa hivyo haya yataendelea, na bado ulimwona naibu wa rais akiwa katika mahakamani. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu rais, naibu anatolewa eti amekiuka katiba.
Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya wakili Omari kuweza kutatua ama kuweza kumnyoshea rais kidole kwa kuweza kusema rais amejipata kwenye motoni, amejileta kwenye makaa ama ametoka kwenye makaa na kuruka kwenye peni ambayo inachemka na mafuta. Hii ni baada ya kesi ya Gachagua. Kumbuka kesi ya Gachagua ni kesi ambayo imeweza kuchukua muda wa takriban siku 2, ambapo imekuwa ikitatuliwa, ilikuwa ikitatuliwa na the Senate na baadaye Gachagua naibu wa rais akaweza kutolewa. Ukikumbuka vizuri Gachagua ama naibu wa rais Gachagua ni naibu wa kwanza ambaye amepitia changamoto na kuonyeshelelewa vidole akisemekana yeye ni mtu ana upendelezi wa kabila moja ambao wanaita Murima ama Mount Kenya. Imeweza kutokea baada ya Gachagua kuweza kutolewa na the Senate. Ukikumbuka vizuri alipoweza kutolewa, kesho yake Rais Ruto aliweza kumwapisha Kithure Kindiki hata takriban masaa 4 hayakuwa yamepita, ambapo kwa sheria inafaa goje takriban masaa 48 ambapo Rais Ruto aliweza kukosea katiba, na hapo ndipo Rigathi Gachagua aliweza kufika kotini na kuweza kusema kesi yake haikuwa na haki ama usawa, ni kesi ambayo iliyoweza kupendelea upande wa serikali na wengi wao walikuwa wamelipwa ili kuweza kumng'atua kutoka mamlakani. Kesi ambayo imeonekana kuweza kuchukua mtindo ambapo Rigathi Gachagua aliweza kufikishwa ndani ya mahakama, aliweza kujifikisha ndani ya mahakama na kuweza kuiomba mahakama kusimamisha kuapishwa kwake Kithure Kindiki. Kumbuka vizuri Rais Ruto aliweza kumwapisha kama mdogo wake ama kumnominate, kumchagua mdogo wake kama Kithure Kindiki, ambapo the Senate iliweza kumpigia kura na kuweza kuibuka na kura mingi ambazo ilisababisha yeye kuweza kutaka kuchaguliwa kama mdogo wa rais. Ni mambo ambayo iliweza kushindikana, ambapo koti mara moja iliweza kusimamisha uapishaji wa Kithure Kindiki. Ukikumbuka vizuri Wilson Omari wakili aliweza kusema Kithure Kindiki ni mtu ambaye hata masomo yake hayafikii kuwa mdogo wa rais. Ni mtu ambaye ukiangalia hata passport zake na masomo, yani shule alizoenda, ni mtu ambaye yeye wakili akiweza kunukuu aliweza kusema ni mtu ambaye anafaa awe either kwenye level ya ABC. Ni mjadala ambao umeweza kutimua mashtaka zaidi na vitu vingi kwenye wananchi wa kawaida. Watu wengi wakionekana kuweza kusema Gachagua ni mtu ambaye anapigwa vita kwa kumtetea mwananchi mdogo na ni mtu ambaye anapitia takriban shida mingi zaidi. Ukikumbuka vizuri kwenye kesi yake Rigathi Gachagua aliweza kuanguka na kuweza kukimbizwa hospitalini ambapo aliweza kujisikia akiwa salama ingawa aliweza kuumizwa na kuweza walinzi wake kuweza kuchukuliwa. Ni kisa cha huruma zaidi na zaidi. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua ameweza kuita wanahabari na kuweza kuwaambia maisha yake yamo hatarini na familia yake pia imo hatarini, ambapo atapofanyikiwa na kitu au familia yake itapopatikana na shida yoyote, basi wa kuulizwa awe ndio Rais Ruto. Ni mjadala ambao umeweza kutia namna uoga kwa familia ya Rigathi Gachagua. Wakenya wakiweza kujiuliza, je, serikali tunayoifuata ni serikali ambayo inafuata taratibu ya katiba au ni serikali ambayo inafanya mambo yake bora Bila kujali mwananchi. Kumbuka vizuri DCI waliweza kumuita Rigathi Gachagua na kumwambia aweze kujifikisha kwenye ofisi zao huko upande wa Kiambu main headquarter, aweze kuandikisha taarifa ambayo alikuwa akisema kwamba yeye maisha yake yamo hatarini na anatishiwa maisha. Ukikumbuka vizuri kwake nyumbani aliweza kunyang'anywa walinzi na baadaye wakaweza kuamrishwa. Ukikumbuka pia kwenye ofisi yake Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anywa wafanyakazi, waliweza kusimamishwa kazi na baadaye wakaweza kuambiwa waweze kwenda nyumbani. Maana kumbuka vizuri akiweza kuingia mwingine Kithure Kindiki, basi hataweza kuingia na jeshi lake ambapo bado hajaweza kuingia kwa sababu koti imeweza kusimamisha uapishaji wake Kithure Kindiki. Kesi ambayo imeweza kuchukua mtindo ambao ni tofauti. Ukikumbuka vizuri Rigathi Gachagua ndiye mdogo wa rais iwapo ataweza kung'olewa kutoka mamlakani na ni si hivi juzi. Ukikumbuka Wilson, wakili Omari, samahani niwie radhi, wakili Omari aliweza kusema si hivi juzi Gachagua ataweza kung'olewa, maana ni kesi ambayo itachukua mtindo na mwishowe kuweza kufika kwenye Supreme Court ambapo itaweza kutatuliwa. Na akaweza kusema ni kesi ambayo si rahisi hivi, maana rais ameweza kujionyesha, yani yeye ndo mwenye sheria, anaonekana hadi kupinga koti yenyewe. Kumbuka vizuri Rigathi Gachagua ama Wilson, wakili Omari ameweza kusema ni kesi ambayo yawezekana kwenda muda hata wa miaka 3 ikisikizwa. Kwa hivyo si hivi karibuni Rigathi Gachagua kuweza kutolewa kwenye kiti chake. Ni taarifa ambazo zinatatanisha zaidi na zaidi. Ukikumbuka ni kesi ambayo imewashinda wengi, Mutuse kuonekana kupigwa na kutokwa na kijasho alipoweza kuulizwa maswali ambayo yalikuwa wameandika au wenyewe Kenya Correction. Ukikumbuka maswali yale au mtaratiba ule ulikuwa umesainiwa, umepigwa sahihi na William Arap Samoei ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye amejipata kwenye mafuta, ametoka kwenye mafuta na kujipata kwenye pan ambayo inayochemka. Ni mambo ya kustajabisha zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosenboyke kwa mengi na mengineo zaidi.